Kila kitu hatimaye kimewekwa sawa na watu wote wako vyema, wako vizuri, na maanisha bifu pamoja na hali za kutoelewana baina ya familia ya Zuchu na Diamond. Hivi sasa kila kitu kimeonekana kimekaa kwenye mstari ulionyooka, hakuna tena mwenye matata na mwenzake. Hii hapa ni habari ambayo mashabiki wengi imewaacha midomo wazi na kutaka kuelewa chanzo zaidi na ni nini haswa sababu iliyopelekea Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kugombana mpaka kuwekana sawa, licha ya kuwa kumekuwa na sababu za juu juu ambazo hazijawaridhisha bado mashabiki wanataka kujua haswa sababu kubwa ni nini iliyowafanya Simba pamoja na mke wake Zuchu kuweza kutofautiana. Of course tuko hapa kuelezana na kukwambia yale ambayo yote yameweza kujiri na kile ambacho Mama Khadija Kopa ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Facebook. Lakini ukiangalia hata Instagram kwenye upande wa Insta Stories, mama yake na Diamond Platnumz, Mama Dangote, ameandika neno la karibu tena nyumbani mwanangu. Hili ni kama fumbo ambalo watu wengi wamelichambua kwa namna ya jambo ambalo Zuchu na Diamond Platnumz sasa hivi limesuluhishwa, na Mama Dangote ametumia chansi hii kuweza kumkaribisha tena na kumrudisha binti yake Zuchu nyumbani. So hivi ndivyo ambavyo inatakiwa iwe. Panapotokea na changamoto za aina yoyote ile, jambo linalotakiwa la kwanza kufanyika ni kutumia zile problem solving technique, tekniki nzuri ambazo wazazi wetu kwa uzuri zaidi ama kwa baraka ambazo wanazo, kutumia hekima za umri wao huwa wanazitumia katika kutuweka sawa sisi kama vijana pale ambapo inatokea tunateleza na kupishana kwa aina moja ama namna nyingine. Mimi niwapongeze sana mama yake Zuchu pamoja na mama Khadija Kopa, yani na mama yake Diamond, namzungumzia Bi Sandra, kwa hiki ambacho wameweza kukifanya, kwani si jambo la kawaida ama si jambo jepesi kwa wazazi wote kuungana kwa pamoja kuweza kuwaconvince vijana wasameheane, kwa sababu ndoa ni maisha marefu sana, na ndoa ina vikwazo, changamoto, bila kusahau migogoro, kuvurugana, kutoelewana, yote haya huwa yanatokea. So inatakiwa kuwa na umakini wa hali ya juu, haswa inapokuja kwenye swala la ndoa. Ndio maana ukaambiwa harusi ama ndoa sio kitu rahisi rahisi, na ni nusu ya maisha mazima. So hapa mashabiki baadhi wameonekana kusupport kile ambacho Diamond pamoja na Zuchu wamekifanya, kwani watu wengi walikuwa tayari wamekwisha pigia mstari kwamba ndio basi tena ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na mke wake Zuchu.